To my channel. And also press this bell icon.
Aishi Salum Manula kafanya save moja ya maana kweli kweli. Performance ya Manula ni kama amerejea sasa.
Manula hajawahi kupotea. Manula ni yule yule, isipokuwa unajua mchawi akishazoea kula nyama za watu, kumtoa kwenye uchawi kumwachisha ni ngumu. Nenda na hii.
Nataka kusema na nini sasa hapa?
Umeelewa? Yaani nasemaje? Ukimwona mchawi ameacha uchawi, maana yake huyu hajaanza kula nyama za watu. Akishaanza kula nyama za watu, nyama za watu zina chumvi chumvi tamu. Kwa hiyo akishaonja nyama ya mtu tu, kumwachisha uchawi ni ngumu, bora afe. Na ukishakula nyama ya nyama za watu, tafsiri yake kwenye kikundi wewe ushaidhinishwa kwamba wewe ni mchawi konki. Kwa hiyo wanakupa siri zao nyingi. Kwa hiyo ukitoka mle lazima wakutafute wakuue.
Hii imekaje GB 64? Mashabiki wengi ni kama hamna imani naye tena GB 64.
Nakwambiaje, mchawi akishaonja nyama za watu huwa kumwachisha ni ngumu. Yaani wewe nielewe hivyo. Umeelewa? Yule ameshaonja nyama za watu, kumwachisha uchawi ni ngumu. Umeelewa? Manula hajawahi kupungua kiwango. Manula kiwango chake kiko kile kile. Manula ni golikipa bora, golikipa mzuri. Ila alijihusisha kwenye vitendo vya ajabu ajabu. Sasa je, ataviacha? Na mimi nishakupa hiyo statement. Hiyo mesali. Mchawi akishaonja nyama ya mtu kumwachisha uchawi ni ngumu.
Kwa maana hiyo GB 64 huna imani naye.
Mimi mpaka sasa hivi siwezi nikawa na imani naye. Tena nawashauri viongozi wa Simba wasije wakamtumia hata mara moja kwenye mechi ya ligi, kwa sababu ligi ya mwaka huu haitakiwi kupoteza mechi hata hii. Yaani hiyo sare sare iwe bahati mbaya, lakini msimu huu hakuna kupoteza mechi, ndio tunaweza tukagombania nafasi ya ubingwa. Lakini instead of otherwise, tukifungwa mechi moja mechi mbili tayari tutajitoa kwenye target. Umeelewa? Kwa sababu watu wanahitaji matokeo, watu wanahitaji ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo tunatakiwa watu wote tuongee kauli hii. Kwa hiyo mtu ambaye tunamuona kabisa misimu miwili mitatu nyuma alikuwa aendani na sisi, aendani na slogan yetu, huyu mtu sio mtu mzuri kwetu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoshauri, pamoja na sevu zake, mechi za kawaida, mashindano mengine sawa, lakini sio kwenye ligi, sio kwenye mashindano ya kimataifa. Atakuja atatukost. Yaani atatukost. Sababu tulimsamehe kwenye dabi. Tukaja kwenye mechi na Prison. Mechi na Prison Yanga alikuwa anatongoza point 6. Tungeshinda mechi na Prison, Yanga alikuwa anabakisha point 3. Tulikuwa tuna uwezo wa kushindana na Yanga. Lakini mwisho wa siku Samson Mbangula anatanguliza mpira kuanzia nje ya 18 mpaka Samson Mbangula amekata tamaa. Manula amekaa kwenye hadi 6, mpira uko kwenye hadi 10, Manula uko kwenye hadi 6. Kashindwa kutoka kuwahi mpira, katoka Samson Mbangula tena anauwahi mpira afu anafunga. Mimi bwana bado mimi huwezi ukanishawishi. Yaani huwezi ukanishawishi. Manula hata adakeje bado kunishawishi mimi. Nitafurahi tu kwa siku ile alichokifanya, kama jana nilivyohojiwa after mechi, niliulizwa kwamba bwana umemwonaje Manula kwa kitu alichokifanya, nimemsifia, lakini kunishawishi kwamba Manula aendelee kutumika ndani ya Simba bado sana.
Kwani GB 64 magolikipa wengi si wanafungwa GB 64?
We, sio ufunguaji wa staili zile. Ligi yetu sasa hivi ujue iko kama uadui fulani. Ujanja ujanja mwingi, mbinu nyingi. Umeelewa? Mechi zenyewe kwanza chache, mechi 30 ujue ni mechi chache sana. Tofauti na kipindi kile timu 20 mnacheza mechi 38. Lakini sasa hivi mechi chache. Yaani ukipotea step mechi moja mbili biashara imeisha. Kwani Simba misimu yote tunapoteza ubingwa kafungwa mechi zaidi ya 4? Tulifungwaga mechi mbili wakati tunacheza ligi ya mechi ya timu 20. Tulifungwa na Prison, tukaja tukafungwa na Ruvu Shooting hapo.
Mkakosa ubingwa.
Tukaja tukafungwa na Yanga mechi 3. Lakini ubingwa tulichukua. Umeelewa? Lakini angalia msimu huu. Misimu miwili nyuma, misimu mitatu iliyopita. Msimu uliokwisha kabisa tulifungwa mechi moja tu. Msimu wa mwaka juzi. Msimu mechi tulifungwa mechi moja tu na Azam.
Moja.
Lakini tuliukosa nini? Ubingwa kwa sababu ya sare. Msimu uliokwisha tumefungwa mechi mbili. Tena msimu wa mwaka juzi Yanga akafungwa mechi mbili si moja, lakini ubingwa tumeukosa. Kwa hiyo mechi 15 kwa 30 ni mechi chache mno. Yaani hutakiwi upoteze mechi, kila mechi ni finali. Yaani kama mwenendo tunaenda nao 3-4, akiingia mtu 3-4. Magoli yawe mengi na pointi vile vile tusije tukapoteza. Ndio ligi ya mwaka huu, kwa sababu kila mtu anamwangalia mwenzie. Umeelewa?
Sasa leo mmemchezesha golikipa, alafu anakuja anafanya mistake za ajabu ajabu, anafungwa. Wewe unavyofikiria nini? Itakuwa ni ngumu. Sawa, katika kukompete katika harakati za kugombania nini ubingwa. Na sisi tushamisi, sawa, ubingwa kwa sababu tuna misimu mitatu na hatujazoea. Kwa hiyo tunahitaji ubingwa msimu huu. Kwa hiyo ndio maana bosi wetu akapasuka akaenda kumchukua kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea. Tuna Ayub Lagredi. Umeelewa, kipa ambaye alishacheza FAR Rabat kwa mafanikio makubwa mpaka anawapa ubingwa. Kwa hiyo tuna makipa wawili bora. Ni afadhali acheze Ali Salim, Manula acheze mechi za kirafiki, Mapinduzi, Muungano, asubirie mechi zake hizo. Lakini kwa mashabiki wa Simba tena ninawaasa wasije hata wakasubutu kumtetea huyu bwana, wakatuona sisi tunaongea hili tukaonekana wabaya, tutakuja baadaye mtarudi hapa. Mtazirudisha hizi mic hapa, mtasema GB aliongea. Lakini mimi ninawaambia ligi ya Tanzania sasa hivi ina mikakati mingi. Yaani hawa jamaa wakiona swala la hii kudhamini timu zao sui sita sui ngapi, aliwape favor. Umeelewa? Simba akiwa anashinda mechi zake, kwa sababu ligi ya mwaka huu sisi tunachotakiwa tushinde mechi zetu zote. Tukikutana na mtu alozaminiwa na GSM tumchape, asiyezaminiwa tumchape, tushinde mechi zetu zote. Yaani hatutakiwi kupoteza msimu huu. Sasa akitokea mchezaji akaihujumu timu akaja akatusababisha tupoteze, na maana akashatufelisha. Kwa tutakiwa tubahatishe. Huyu yeye ameshajichongea kinyago, acha kimtishe mwenyewe. Na narudia tena, mchawi ukishamuona mchawi ameonja nyama ya mtu, kashakula nyama ya mtu wakati yuko kwenye magrupu yao ya uchawi, huwa mara nyingi kuacha uchawi ni ngumu, na hata ukiacha watakuua tu wachawi wenzio. Ushajua siri zao. Nyama ya mtu shehe tamu kwa mujibu wa wenyewe, ina chumvi. Wewe kwani damu yako ukilamba ina nini? Sina chumvi. Sasa nyama ya mtu ukishaila na chumvi, chumvi automatically ishaungwa. Nyama zingine mpaka itiwe chumvi, chumvi toke pembeni iungwe. Lakini nyama ya mtu tayari na chumvi, utamu wake sio mchezo. Kashaonja huyu, hawezi kuacha uchawi. Umeelewa? Yaani hawezi kuacha nini? Uchawi.
Ni bora alisali.
Na anajiamini, anaweza akatufanyia hivyo, anajua wale jamaa wana tabia moja. Wewe fanya, wakikuacha tutakuchukua sisi. Simba unakuwa ni Mkude yuko wapi? Kina Okramaji kwa wapi? Wameleta vituko ndani ya Simba mpaka wameachwa. Mwisho wa siku wamerudi wapi? Ile yote ni kuihujumu timu. Sababu mchezaji kama unakuwa ndani ya timu unakuwa mlevi. Unafanya vitu vya ajabu, unatoroka kambini. Maana yake wewe hutaki kuipambania timu, unaikosi timu. Yaani gunia limejazwa, limefungwa, tupige ngumi, wewe unalitoboa lile gunia. Kwa hiyo kila ukipiga ngumi mchanga unafanya nini? Unamwagika. Sasa mchanga ukishamwagika utaisha, ukishaisha punching bag utalipata wapi? Ndio anachofanya wachezaji. Kwa hiyo ukimwona mchezaji yeye anatoka, anakwenda kutembea, anakwenda kuzurura kutafuta wanawake, kunywa pombe, maana yake huyu anaihujumu timu. Kuhujumu timu sio kuchukua hela tu. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana, umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi unakuta wachezaji kama hawa hawatakiwi wafanye nini? Hawatakiwi uwachekee. Kwa sababu mwisho wa siku tunakuja kufanya nini? Kupoteza tageti zetu. Simba sio timu ya kubembeleza na kubembeleza mchezaji. Simba ni timu, umeelewa bwana, ya kuwa respected na wachezaji. Yaani mchezaji anatakiwa respect. I respect Simba kwa sababu Simba ndo inamuendeshea maisha yake. Simba ndo ilokukuza wewe, Simba ndo ilokuonyesha, Simba ndo ilokudisplay, ikakufanya wewe ujulikane kimataifa. Kila mtu ajue wewe ni nani kwenye tasnia ya mpira. Alafu wewe unapokuja kuihujumu timu yetu, tayari ina maana wewe unataka timu yetu sishuke kwenye renki, wewe tayari ushafanya nini? Ushapanda. Kwa hiyo hawa jamaa wana tabia hiyo kwamba wewe fanya vya kufanya ili sisi wafanikiwe kwenye jambo lao. Wakikutimua tutakuchukua sisi, utakuja huku wanalipa fadhila. Ndio maana umemuona Mkude yuko kule, ukiangalia Okramaji yuko kule, ukimwangalia Baleke yuko kule, ukimwangalia Chama yuko kule, wanalipa fadhila shehe. Kwa hiyo hata huyu naweza mkampa, yani nakwambia mechi moja tu msimu huu, ukimpa mechi moja, mwisho wa siku anafanyaje? Tunapoteza pointi 3. Ukishapoteza pointi 3 wanakuja wanakaa kileleni. Biashara imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo hili mimi hapo siko tayari. Umeelewa?
Msimu huu mna jambo lenu.
Mechi zingine adake, lakini kwenye ligi, kwenye mashindano ya kimataifa hatuache, tuna target yetu.
Sasa adake mechi gani GB 64 kama mnakataa ligi na Champions, I mean Confederation Cup?
Kwenye
Unasema kwamba mechi zingine adake, ila kwenye mechi za kimataifa asidake, lakini pia mechi za ndani asidake.
Unataka adake mechi gani?
Hapo mashina kuna mapinduzi. Kwani kina Abeli si wapo wanakaa? Salim kadaka mechi ngapi za ligi? Kuna mechi za Mapinduzi Cup ya zipo. Mechi za FA zipo, zile za kwanza kwanza. Tukifika huko kwenye marobo finali, nusu finali bado. Sio, umeelewa? Lakini shirikisho na nini na ligi hata siku moja, yani mwalimu asisubutu. Umeelewa? Jana kweli amemshawishi mwalimu na akawashawishi baadhi ya mashabiki kwa sababu ile save aliyofanya Manula imewagawa mashabiki. Kuna mashabiki sasa hivi kama mioyo yao inataka kurudi, lakini sisi tunaojua uhalisia wa mpira. Umeelewa? Mimi sishauri hilo swala.
Wewe ni mtu wa mpira, hebu tuizungumzie ile save kwanza aliyoifanya. Ni save makini kweli kweli, angezubai ingekuwa goli au ni save hatari?
Ile ni save hatari aliyofanya kwa sababu alikuwa engo yuko. Akapiga hatua moja mbili tatu akafanya nini? Akasave. Na yale mazoezi kipa yoyote wa Simba anafanya sasa hivi save kama zile. Kuna mazoezi yapo kwenye clip yanaonekana. Yule kocha wa makipa sio mchezo. Yaani mimi nilienda Bunju mpaka nilikuwa naona huruma. Natamani kama niende nimwambie kocha punguza. Wale mazoezi ni makali mno. Kwa hiyo Manula anatengenezwa tena upya, lakini tatizo la Manula sio kwenye udakaji, tatizo la Manula ameshaonja nyama ya mtu. Nyama ya mtu ina chumvi, kuiacha ngumu. Mimi nitabaki hapo hapo.
Hebu tulizungumzia ile goli alilofungwa Hussein Abel. Lile goli wengi wanampelekea lawama yeye. Vipi kwa upande wako?
Amefungwa ni goli la kimpira kweli. Sawa, ingawa alishindwa kuwa na ethics za mpira. Unajua mpira wa sasa hivi ni goalkeeper unatakiwa uwe sweepers. Sawa, kama angewahi kutoka ina maana angelipunguza goli. Ule mpira alikuwa anaokoa na mguu. Lakini yeye bado alikuwa ameng'ang'ania kukaa wapi? Kukaa ndani ya sita mule mule ndani. Ndio maana goli likawa liko kubwa, ndio maana amefunga kirahisi yule jamaa. Somehow kama asilimia 30 40 unaweza ukamlaumu, lakini msifie na mpigaji. Angalau ule mpira unapita unachuna nini? Mwamba. Na mchezaji aliyofunga Pokou, yule goliki yule alimfunga paka nadhani Ayub Blackred kama unakumbuka. Goli la kusawazisha hapa la ASEC Mimosas alifunga yeye yule Pokou. Yuko vizuri sana, anaijua Simba, kashatufunga ule magoli mengi. Sio, umeelewa? Yeah.
GBC 8, hiki ni kipimo sahihi kwa klabu ya Simba kwenda kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Tripoli?
Ni kipimo sahihi kwa sababu unapozungumzia Al Hilal Tripoli ni timu ya aina gani? Al Hilal Tripoli kwanza ni timu ambayo ina kocha inafundishwa na kocha bora, kocha mkubwa barani Afrika. Unapotaja sasa hivi makocha watano bora barani Afrika, huwezi kumwacha Ibenge. Ni kocha ambaye kashacheza fainali ya shirikisho, kashacheza fainali mara mbili ya shirikisho. Moja amepoteza akiwa AS Vita, moja amechukua akiwa na Berkane. Ameshacheza makundi mara nyingi. Ana experience kubwa katika mashindano ya kimataifa. Pale pale Al Hilal Omdurman alipangwa kundi moja akiwa na nani? Na Mamelodi Sundowns akiwa na nani? Na National Al Ahly. National Al Ahly chupu chupu asiende, tofauti ni magoli mawili tu. Yeye kamfunga huko goli moja, yeye kule akaenda akafunga goli ngapi? Goli tatu. Lakini mwisho wa siku alimaliza na point 10. Kwa mheshimu amemfunga National yule, ametoa sare na Mamelodi Sundowns. Ni mistake ndogo tu ya wachezaji wake, walipata penalti na Mamelodi dakika ya 90 wakakosa. Lakini ni timu ambayo inafundishwa na mwalimu mkubwa na ina wachezaji wakubwa. Mule ndani kuna wachezaji wakubwa wengi wanacheza timu za taifa mbalimbali. Kuna Pokou yule yupo nani ametokea ASEC, amecheza mpaka robo finali msimu wa mwaka jana. Umeona, amecheza nusu finali ya kombe la shirikisho Pokou. Umeelewa? Kwa hiyo wana wachezaji wengi wazuri. Ukija yule fullback aliocheza upande wa kulia akaja kucheza upande wa kushoto, ni fullback bora kabisa. Kwa hiyo wana wachezaji wengi. Ukija yule namba 11 amecheza mpaka Belgium, amecheza mpaka Ufaransa yule jamaa. Umeelewa? Kwa hiyo wana wachezaji wenye experience, full experience player. Kwa hiyo Simba amepata kipimo sahihi na wanagongana, wana nguvu, wanakuja. Na ndio maana mwalimu ameomba ile mechi irudiwe tarehe ngapi? Tarehe 7, kwa sababu program zake zilivurugika baada ya mchezaji wao wale jamaa kupewa kadi nyekundu wakawa pungufu. Na ndio maana mwalimu akaamua kutoa wachezaji wake ile krimu, akaanza kufanya sabu za kila mtu acheze. Umeona, ndio wale wakaja wakasawazisha goli, lakini wangebaki vile vile, timu ingebakia vile vile kina Mavambo nani nani, basi mechi ingekuwa ngumu kwao Al Hilal Omdurman. Lakini ni kipimo sahihi sawa kwa Simba na ni kipimo sahihi vile vile kwa Al Hilal Omdurman kuelekea kwenye mechi yao ya hatua ya nini? Hatua ya kwanza katika klabu bingwa.